Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, biidhnillahi subhanahu wa subhana, leo ni kwa mara nyingine tunakuja kupata mambo yaliyokuwa mazuri katika maisha ya mwanadamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni kuhusiana, kuelezeana yaliyokuwa mazuri na kuyafuata, na kuhusiana yaliyokuwa mabaya kuweza kuyaacha. Na Allah tabaraka wa taala anasema mmekuwa ninyi ni ummati bora, sema kuntum khaira umma, mmekuwa ni ummati uliokuwa ni mbora kabisa, kwa sababu ni umma ambao unawatoa watu katika giza, unawatoa watu katika mazonge ya aina mbalimbali, na mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Katika hali ya namna hii, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, yarhamukumullah, ama na mimi nitakuja na jambo linaloitwa sihru dhilli linsan, uchawi wa kivuli cha mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslih amala almufsidin. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu anazungumza katika hali ya kuwaelezea wachawi na uchawi wao, kwamba hata mtakayokuja nayo yoyote yale machawi ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anaweza kuyabatilisha vizuri tu, wala hakuna shaka ndani yake. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaendelea zaidi, nipende kukuambieni ya kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja, na hapo utakuwa mimi na wewe ni wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri itakapokuwa likitoka, basi itakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kulipata jambo hili. Ikhwani, ndugu zangu, jambo la uchawi ni jambo baya sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanya kwa mapana yake. Sasa wapo wachawi wanaoroga kwa kutumia vivuli vya watu, na wapo ndugu zetu ambao waliokwisha rogwa kwa sababu ya kutumika vivuli vyao. Hiyo inapelekea mtu kupata matatizo makubwa sana kwa kutumia kivuli chake, na nitakuja kukuelezeni yaliyomo ndani yake ni mazito sana, ambapo moja ya makusudio ya mchawi kuchukua kivuli chako na kuenda kukifanyia chawi, mojawapo aweze kupata mali kupitia wewe. Wewe ndiye uwe chuma ulete wake, lakini pia anachukua kivuli chako kwenda kukitengenezea uchawi ili yeye aweze kuendelea kupata biashara zake ziendelee kuwa kunawiri na kuwa vizuri. Anachukua kivuli chako ili azidi kuwa ni maarufu. Anachukua kivuli chako edha aweze kushinda mashindano yake, labda ni mgombea fulani wa chama fulani na kadhalika. Sasa yapo mambo mengi sana humu, biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naomba unisikilize, pengine itaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ikhwani, ndugu zangu, tunaanza kwa kusema, tunasema hadha naw'u min anwa'i sihr. Uchawi huu wa kivuli ni miongoni mwa chawi nyinginezo nyingi ambazo zilizokuwa ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Tunasema alladhi yaqumu bihi sahir wa yusihim ash-shayatin al-insi haqadan wa hasada, ni jambo ambalo analolisimamia mwanadamu au mchawi kulitengeneza jambo hilo, aidha kwa kuchukua kivuli chako baada ya kuwa labda umesimama pahala, kile kivuli chako wakati ukiwa kwenye jua, lile jua limekupiga, alafu kile kivuli chako kipo pale chini, kwa anafika anachukua ule mchanga uliopo katika kivuli chako wewe, ndipo unakuwa ni maalum kwa ajili ya kwenda kutengenezea jambo hilo. Kwa hiyo anapoenda kutengeneza, tunasema anaenda kutolea usia kwa mashaitani ambao ndio wanaenda kuifanya kazi hiyo, kukutumwa, na hii yote ni hasadan wa haqadan, ni kwa ajili tu ya hasadi tu ya mwanadamu kumhasidi mwenzie, ni kwa ajili tu ya vijicho vya mwanadamu kumfanyia kijicho mwenzie na kadhalika, kwamba anaona kwamba ni afadhali wewe uendelee kuteseka maishani mwako, lakini yeye aendelee kufanikiwa kwa kupitia wewe. Anaona ni afadhali wewe uendelee kuwa dhalili, mtu wa chini kabisa, ya salam, wakati huo yeye anaendelea kuinuka kimaisha. Na mambo mengine mengi sana hufanyika katika hali za namna hiyo. Lakini pia awi intiqama mimman ya'maluna lahu hadha as-sihr, lakini pia kitu kingine, kwa kuchukuliwa kivuli chako mwenyewe kwa ajili kwenda kutengeneza uchawi, mchawi huyu anaweza akaenda kukuangamiza, akakuua, akakufanya vyovyote vile, yani yeye anataka wewe uwe kwa kupitia uchawi huo na kupitia mashaitani ambao wanawakilishwa kutokana na uchawi huo. Tunasema kaadatihim yattalibu sahiru ismi alma'mulu lahu wa ismu ummi, kama ada zao jinsi zilivyo. Mchawi ili apate kukuroga ni vyema kwanza kutambue, kwanza kujue ni wa wapi, unaishi wapi, wa ukoo gani, jina lako nani, jina la mama yako ni nani. Ni aghlabu sana kumpata kwamba mtu yuko Tanzania amroge mtu aliyoko Kenya ambaye hamjui, hamfahamu, bali anayekufanyia majambo haya ni mtu ambaye anayekujua. Na ndio maana hata Waswahili nao wakasema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshapata majina kama hayo, tunasema wayatlib biitiyani atharu dhil alma'mul lah. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ameenda kwa mchawi ili aende akamroge mtu fulani, au ni mchawi mwenyewe ndiye ampendelea kumroga mtu fulani, basi kitakachotakiwa baada ya kujua majina yake kamili, inatakiwa ipatikane athari ya kivuli cha huyo mtu ili kiende kutengenezwa kwa kukasimiwa na kuazimiwa na kufanyiwa zile taazimu zake za kisheitani, ili uchawi ule uweze kukupata na ili mashaitani yale yaweze kuja kukupata. Kwa anasema fayaqra'u alayhi talasima ashirkia, hapo ataanza kufanya talasimu zake za kishirki kwa wale ambao ni watu wa kitabu wale, afanya talasimu zake zile, anachanganya na ule mchanga kwa mazingira na namna ambayo hapa sitoweza kuielezea, italeta kigagasiko si kizuri. Lakini kwa wale ambao wanaotumia zile chawi za kienyeji zile za kiasili, wanatumia mambo mengi sana. Kuna mavyungu humo, kuna vile vipaka vidogo vidogo vilioanza kuzaliwa vile vichanga kabisa, pengine hata havijafumbua macho, au vile vijimbwa vidogo vidogo kabisa ambavyo havijafungua macho. Vile ndivyo ambavyo vinavyotengenezwa. Inachukuliwa ule mchanga wako na baadhi ya miti fulani inachanganywa kwa pamoja, kisha inatengenezwa hirizi maalum, kisha ile hirizi tena kwa vitambaa maalum, itategemea kitambaa chekundu au cheusi na kadhalika. Kisha kile kitambaa ambacho kimefungiwa ile hirizi kinazungushiwa katika ile shingo ya yule mbwa mdogo au yule paka aliyekuwa ni mdogo.
Na kisha baada ya hapo kuna sehemu maalum chawi hizo zinazoendwa kuweka. Mathalan tunasema fayadfinuhu fi almaqabir au almazbala au fi maqta' tariqi wa nahwi dhalik. Watu wapo ambao wanaoenda kuzika katika makaburi, wapo ambao wanaoenda kuzika katika majalala, tunasema jaani, wapo ambao wanaenda kuzika katika mapishano ya makutano ya njia, lakini pia wapo ambao wanaenda kutupa kwenye bwawa la maji ambayo yaliyotuama, maji ambayo hayatembei tena, yani yako pale pale. Kwa pale ndipo panapoenda kufanyika, kama vile vijibo vidogo vidogo vinaenda kutupwa kwenye ile bwawa, au paka wadogo wadogo wanaenda kutupwa kwenye ile bwawa. Kwa hiyo pale sasa ndipo panapoenda kuzalika mashaitani. Wale mashaitani aidha wameletewa zawadi zao kwa utaratibu na misingi wanaoitaka, ndipo hapo panapozuka sheitani sasa linakuja moja kwa moja kuja kumfuata yule almaamudu la ambaye alitengenezewa uchawi ule wa kivuli. Na ni mambo gani atakayomtokea? Nisikilize ndugu yangu, pengine na wewe atakayo amekwisha kutokea, biidhnillahi tabaraka wa taala tutapata kuona faida kubwa. Na ndio maana sambamba na hilo, na mimi nikakuletea bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao kulingana na tatizo hili la kuchukuliwa kivuli. Ni dawa maalum kabisa na ni dawa nzuri kabisa ambayo hii nimekufikishia kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Hii itaenda kukutoa popote pale ulipowekwa. Kama uliwekwa kwenye kisima utaenda kutolewa. Kama uliwekwa kwenye bwawa utaenda kutolewa. Kama uliwekwa kwenye makaburi utaenda kutolewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama uliwekwa sijui kwenye chumba maalum, basi utaenda kutolewa kwa huruma na uwezo wake azza wa jala. Dawa hii ni mujarabu sana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, imefanya yani na juriba mirara wa saha, imejaribiwa mara nyingi sana na imeonyesha majibu yaliyokuwa makubwa na mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama a'radu sihr dhil insan, ama nini sasa dalili za kuweza kujua kwamba huyu amepatwa na uchawi utokanao na kivuli chake? Ni zipi dalili ambazo wewe unaweza kuzijua kwamba mimi nimepatwa na uchawi unaotokana au uliotengenezwa kwa kutumia kivuli changu? Ni zipi dalili? Ni hizi zifuatazo, naomba uzisikilize, walau usinaweza kuja kukupa ibra na mazingatio ndani yake, ukaja kujua ama kweli kwa namna hii, basi hata na mimi tayari nishachukuliwa kivuli changu, kwa hivyo nichukue jitihada za maksudi ili kuweza kuondosha tatizo hilo kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema dalili ya kwanza al-arq. Arq ni tunasema huwa wa huwa an la yastati'a al-insan an yanama illa ba'da muddatan tawila min al-istirkha. Ni dalili ya kwanza ambayo ni mtu wakati anapokuwa ameshakwisha fanyiwa zile chawi, ule uchawi umeshasheheni katika mwili wake, shida ndio shida, mitihani ndio mitihani. Moja ya dalili ya kujitambua kwanza, unakuwa hupati usingizi, unakuwa huwezi kupata usingizi wa kuweza kulala isipokuwa kwa baada ya muda mrefu sana, mausiku, yani usiku wa katikati ndio kakilepe ka usingizi kanakuja mara kanakatika, yani katika hali za namna kama hizo. Sasa unavyoona, hii ni athari moja ya uchawi unaitwa uchawi wa kivuli cha mwanadamu. Ama dalili ya pili tunasema qalqu, alqalqu wa huwa kathiru alistiqadhi billayli, nayo ni kuthrati alistiqadhi billayli, ni kuwa na wingi sana wa kuamka amka usiku. Yani ndani ya usiku mmoja wenye masaa 12 mtu ataamka karibu mara 8, ataamka karibu mara 7, mara 6. Wenzake wanalala vizuri tu, lakini akipatwa tu na kijilepe cha usingizi kidogo, baada ya muda kidogo ameamka usingizini. Na atakapoamka usingizini atachukua kama muda wa lisaa ili aweze kupata tena usingizi kwa mara nyingine. Na akipata ule usingizi kwa mara nyingine atachukua walau kwa sekunde kadhaa au dakika zingine kadhaa, kisha atakuja tena kuamka. Kwa hali yake na maisha yake yanakuwa ni ya namna hiyo.
Ama dalili ya tatu tunasema alkawabis, wa huwa an yara al-insan fi manamihi shay'an yudayiquhu wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'a. Dalili ya tatu ni ya mtu kuona kawabis au kupatwa na kawabis usingizini. Kawabisi ni kitu gani? Kawabisi ni kwamba mtu anapokuwa amelala usingizini ataona kitu ambacho kinachokuwa kinampa dhiki, kinamdhiki usingizini, kinamfinya, kaba kwenye koromeo kweli kweli. Yani mtu anakuwa anahangaika na hangaika, anatamani kupiga mayowe, kupiga kelele, kuomba msaada kwa watu, inakuwa inashindikana, sauti inakuwa haitoki, lakini moyoni anajisemea labda aweze kumwambia hata aliyokuwa wa jirani yake kwamba mimi hapa sasa hivi nina tabu na mtihani, hebu nipe msaada, lakini hiyo inakuwa inashindikana. Hiyo ni moja dalili ya kujijua kwamba tayari sasa umekwisha chukuliwa kivuli chako na kimeesha kwenda kufanyiwa kazi, na tayari sasa wewe utakuwa ni mtumishi wa wachawi kwa namna yoyote ile, kama jinsi tutakavyokuja kuona makusudio ya mchawi ni nini kwa kutengeneza uchawi wa namna hii. Fanaudhu billahi min dhalik. Ama dalili ya nne tunasema al-ahlamu mufzi'a, njozi za kufedhehesha. Njozi za kufedhehesha ni tatizo kubwa sana sana zinalowapata wanadamu, na mara nyingi hizi kesi mimi nimekuwa nikizipata sana kutoka kwa watu, na kwa sababu mara nyingi mada zangu nyingi zimekuwa ni za kufasiria njozi, basi imekuwa ni mtihani kwamba mtu anakuja kunieleza njozi yake namna gani ilivyo. Yaani unaona kabisa hii ni ishara moja kwa moja, huyu tayari amekwisha patwa na uchawi uliotengenezwa kutokana na kivuli chake yeye mwenyewe. Kwa njozi kama hizo za kufedhehesha. Ama kitu kingine, njozi zingine za kufedhehesha tunasema ru'yati hayawanati fil manami kalqitti walkalb wab'ir wathu'ban walasad wathalab walfa'r wattayrani fil hawa. Hizi nazo njozi za namna hii nazo ni dalili ya kujijua ya kwamba wewe umechukuliwa kivuli chako na muda wowote unaweza kwenda kuanza kutumikishwa kulingana tu na makusudio ya mchawi namna gani alivyokusudia. Ama tunasema ru'yati alhayawanat fil manami, ni kuona wanyama usingizini. Kitendo hicho ni dalili ya kujijua kwamba tayari kivuli chako kimeshachukuliwa. Asema mfano kama qittu, kama wale paka, mbwa, bair yule, thubani nyoka, asad yule simba, na yule thalab yule bweha yule, na faar na wale panya ukaona unaona usiku, au kuona unakimbizwa na watu fulani kisha ukakimbia sana alafu ukajikuta unaruka. Hii ni dalili mojawapo miongoni mwa dalili za kukutambulisha ya kwamba kivuli chako kimechukuliwa. Kwa hivyo jiandae kupatwa na matatizo yaliyokuwa makubwa. Na miongoni mwa matatizo ni kama kukosa mali, kutafuta kazi usipate, na hata kama utakuwa ukipata basi hela ikiingia mkononi utasema kana kwamba kuna makaa ya moto yanaungu, yani ile hela inateketea mpaka ikija kuja kuisha, ndipo unapokuja kustuka unasema, hivi hii pesa mimi nimetumia kwa namna gani? Hata ukitengeneza ile mahesabu yake unakuwa hujui. Na mwingine naye yani muda wote atakuwa hana shida, hana matatizo, ila baada ya pesa kuwa imeshaingia katika mkono wake kwamba hii ni pesa yangu mimi sasa, hapo patatoka matatizo na kuzuka matatizo mengi sana. Kuna tatizo hili, kuna huyu hivi, kuna yule vile, alimradi hela yote iteketee kabisa na ubakie mweupe. Na hapo tu ukishamaliza tu hivyo na matatizo yenyewe yameondoka. Iko katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema qard ala al-anyab fi al-manami, ni mtu kuwa anasugua meno usiku. Wapo watu ndugu zanguni, subhanallah, wapo watu akilala usiku unasikia kabisa haya magego yake haya anakwangua na yasaga krikiti krikiti. Sasa unasema hivi, huyu mtu anatafuna kitu gani? Huyu kuna kitu gani anachokula saizi? Lakini ndiyo mazingira yake ya maisha yake. Hii ni dalili ya kukujulisha ya kwamba hii umepatwa na uchawi wa kuchukuliwa kivuli chako. Ama dalili nyingine tunasema bukaa Awisarkhi fil manami, kujikuta usiku unalia. Yani ni mtu amelala, lakini wakati akiwa ndani ya malazi yake analia kilio cha ajabu. Au unamkuta mtu anapiga kelele kelele ya kuweweseka, ananung'unika ananung'unika ananung'unika, anaongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Sasa hizi ni dalili mojawapo za kukunyambulisha ya kwamba mtu huyo, au kama ni wewe basi iwe ni dalili ya kutosha kukujulisha kwamba tayari uchawi wa kuchukuliwa kivuli chako tayari umeshakwisha fanyika. Ama dalili nyingine tunasema taawuhu fil manami, kubweka usingizini kama jinsi anavyobweka mbwa, au kutoa mlio, kutoa sauti kana kwamba ni sauti ya mnyama usiku. Ni tatizo kubwa sana ambalo linalowakuta watu. Ama dalili ya 10 tunasema antaakula luhuma fil manami au an tu'ta al-lahm, ni mtu kujikuta usiku unakula nyama, unalishwa nyama, unatafuna nyama tu usiku, unatafuna nyama, na ukiamka asubuhi kweli kabisa unakumbuka kabisa kwamba mimi usiku kama nilikuwa nakula nyama. Au ukaamka asubuhi ukakuta ya kwamba kweli kabisa mimi usiku nilipewa kijipande cha nyama naambiwa nile. Hii ni dalili mojawapo ya kujitambua ya kwamba tayari uchawi huo umekwisha kukupata, na inatakiwa uweze kufanya nusura ya haraka sana kuweza kutafuta kheri yake Allah tabaraka wa taala. Na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala, ndio maana nikakwambia na leo nimekuletea bakora ya wachawi na uchawi wao. Hii ni dawa mujarabu kabisa ambayo nimeiandaa maalum kabisa ili uweze kuja kuipata na wewe ije kusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, ikutoe popote pale ulipowekwa. Maanake wapo watu wengine yani kivuli chake kimeenda kuhifadhiwa sehemu fulani. Kwa hiyo wewe hata uwe Marekani, umetoka Tanzania hapa umeenda Marekani, umehamia Marekani, maadamu tu kivuli chako kilishachukuliwa, wewe huko Marekani unaonekana kitu gani unachokifanya, maisha gani unayoendelea nayo, na kila unachokipata kinakuwa ni kizito kwako wewe, aidha kizito kwa matumizi au upatikanaji wake unakuwa ni mgumu, na hata kama ukikipata basi kinakuwa matumizi yake ni ya hovyo hovyo tu, alimradi usiwe na maendeleo. Lakini pia hata uwe wapi, maadamu kivuli chako kimeshazikwa kwenye makaburi hapa Tanzania, upo Arabuni, upo Canada, upo Jerma, upo sijui France, sijui uko wapi, lakini maadamu kivuli chako kilishachukuliwa, hilo ni tatizo, tena ni tatizo kubwa, litakunyima kheri nyingi sana. Utahangaika, unasema kwamba ndio nipo kwenye miji ya watu, huku ndio kwenye pesa, sijui kwenye miji dunia iliyoendelea, huku nami nitapata maendeleo. Hutoweza kupata maendeleo maadamu mchawi amekwisha tengeneza, kavisha ule mchanga ambao ni wa kivuli chako, kauvisha kwenye shingo ya kijimbwa au kijipaka na katupwa katika bwawa lile, au ikatengenezwa ikazikwa katika makaburi au majaani kule, huwezi ukapata nafuu ya aina yoyote. Lazima utafute kheri yake subhanahu wa ta'ala. Na mimi ndio maana nikaileta hii, inaitwa Kivuli Changu. Hii itakusaidia sana katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lakini ama dalili nyingine tunasema an yamshi wa an yaquma wa yamshi wa huwa naim duna an yash'ur, ni kuwa mtu akaamka usingizini akasimama, lakini wakati huo amelala, lakini akajikuta anaanza kutembea huku akiwa ndani ya usingizi wake. Subhanallah, jua na unaondoka hivyo ndivyo unavyoondoka. Na hata wale wachawi ambapo wanapokuwa wakitumia chawi zao, wanamchukua mtu wanasema kimsukule, Tunasema huyu mtu amekufa, tumwandae kwa ajili ya maziko. Ndugu yangu, hali ile inakuwa ni tofauti na jinsi unavyoona wewe. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wasaharu ayunan nasa Waliroga macho ya watu, tena wastarhabuhum wajau bisihrin adhim, waliroga macho ya watu. Kwa hiyo wale wachawi waliporoga yale macho ya watu, yale macho yakawa yanachokiona si kitu halisi tena, bali ni kitu kama kimfananisho chake tu. Wale mabwana walipokuja kupambana na Nabii Musa alayhi salam, cha kwanza kabisa advertise yao ya kwanza waliroga macho ya watu. Kisha baada ya kuroga macho ya watu, baada ya kutengeneza uchawi ule wa kuroga macho ya watu, wakatengeneza uchawi mwingine unaitwa tarhib, yani uchawi wa kutisha, yani wa kumtisha mtu. Baada ya kuwa wameshautengeneza, kwa hiyo wakawa wametupa zile fimbo zao, yale macho badala ya kuwa yanaona kwamba sasa zile ni fimbo, badala yake macho yakawa yanarudisha majibu kwamba wale ni nyoka. Yale macho yakitazama hayaoni kama ni nyoka wa kawaida, bali yanaona ni joka kubwa mno, laiti kama likinifikia litaniua. Unaona kazi hiyo? Sasa katika hali ya namna hiyo inakuwa ni mtihani sana sana sana. Sasa wale ambao kwa huku kwetu Kitanzania tunasema amekufa amekufa, wapo wengine wamekufa kwa sababu ya kurogwa, wamechukuliwa tu kichawi na kwenda kutufanywa misukule huko. Sasa pale pale alipolala yule marehemu mwenyewe, sasa pale inakuwa ni lile tumba la ndizi ndio limelazwa pale. Kwa ninyi mtakuwa mnashughulika na kumfanyia shughuli zote za kimazishi, shughuli zote za kumsafisha maiti, lakini kumbe mnasafisha lile tumba la ndizi. Na uweza kumkuta mtu mwenyewe kabisa yupo kwenye kona ya nyumba, kwenye pembe ya nyumba, amesimama anamsubiri mtu wake au yule ndio mchawi wake aje amchukue na waondoke. Na yule mtu aliyekuwepo pale anatamani hata kuambieni kwamba jamani, mimi nipo hapa, mimi sijafa, lakini haiwezekani kwa sababu ameshakwisha kuchukuliwa katika hali ya kichawi. Ama dalili nyingine ya kujitambua katika hali ya namna hiyo kwamba umechukuliwa kivuli chako na muda wote unaweza ukaondoka katika maisha ya kawaida, tunasema anyara nafsahu fi maqbara au tariqi muwahisha, ni mtu kujiona usingizini umelala, unajiona upo makaburini au upo katika njia ambayo inatisha kweli kweli. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba umepatwa na uchawi wa kivuli chako. Chukua tahadhari mapema. Ama dalili nyingine ya kuweza kutambua kwamba wewe umepatwa na uchawi aina hii, ambayo ni dalili ya 13, tunasema anyara fi manamihi kaannahu yasqutu min makani ali, ni mtu kujiona kwamba unadondoka, upo usingizini, lakini unadondoka kutoka kwenye maporomoko ya juu kabisa, na kule unapoenda kuporomokea ni mbali mno, na pengine uko unapaona au hata upaoni, na unahisi kabisa ndani ya nafsi yako kwamba kama nikifika kule mimi ni maiti. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba umepatwa na uchawi wa kuchukuliwa kivuli chako. Kwa hiyo wakati wowote unaweza kutumikishwa kwa mtindo wanaoweza kuutaka. Ama dalili ya 14 tunasema anyara unasa bisifatin ghariba ka an yulahidha alaihim tulan mufritan au qasran mufritan au yara unasa suda. Anasema dalili nyingine ni mtu kuwaona watu wa aina mbalimbali. Usingizini umelala ukawaona watu wa aina mbalimbali, lakini watu wale wapo katika mazingira ya kibinadamu, lakini ni watu wa aina ya ajabu sana ambao pengine hujapata kuwaona. Ukaona mathalani wamekuwa ni warefu sana kiasi kwamba hata akili yako ikikwambia kwamba hivi kuna mwanadamu mrefu namna hii, huwezi ukapata jibu. Ama kuona watu vijitu vifupi sana katika hali za namna hiyo. Sasa miongoni mwa yale mamisukule yale yanapotaka kuja kumchukua mwenza wao sasa, yametumwa na mchawi kwamba kamchukueni mwenzenu sasa huko, yanakuja katika ahwali shata, mazingira tofauti. Na ndio mwanzo wa kwanza sasa kupewa taarifa kwamba ndugu zako wanakuja kukuchukua, misukule wenzako wanakuja kukuchukua. Sasa wanaweza wakaja, wewe macho yako ya kawaida, kwa sababu ni mambo ambayo hujayazoea, ukamuona jitu refu kweli kweli, au ukaliona jitu fupi lianduji chini kabisa, yani mdogo kabisa, yani kitendo ambacho kikao kinakutia wasiwasi na ukaamka usingizini hali ya kuwa moyo ukienda mbio. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba umepatwa na uchawi wa kivuli chako mwenyewe, kimeshakwisha chukuliwa, aidha kimehifadhiwa katika chumba maalum, Yani wewe ndio umekuwa sasa muhangaikaji wa familia ile. Lakini ama dalili nyingine ya mwisho tunasema anyara ashbaha fil manami, kuona ashbaha, visanamu sanamu, vivuli vivuli vinapita pita vinakatiza katiza, yani unaona tu vivuli vya watu fulani fulani. Hiyo ni hali ambayo inakuashiria kwamba sasa umepatwa na uchawi wa kivuli chako, na muda wowote ndugu yangu utawenda kuanza kutumika katika mazingira unayotaka. Ama ma huwa almaqsudu as-sahir, makasidi ya huyu mchawi sasa ni nini? Au makusudio ya huyu ambaye alienda kwa mchawi kwenda kukuroga wewe, nini lengo lake? Yapo malengo mengi sana ndugu zanguni yanayopelekea katika hali ya namna hiyo. Ama lengo la kwanza tunaweza kuanza kusema kwamba ni ili uwe ni msukule wake. Uwe ni msukule wake. Na hii ni ina maana pana. Unapokuwa msukule, maana yake utatumika kwa mambo mengi sana ndani ya msukule utakaokuwa nao. Ama dalili ya pili tunasema uwe ni mtumishi wa mashambani. Wapo watu ambao wakishachukuliwa vivuli vyao na kwenda kutengenezwa kwa ajili ya kuuliwa, kwa maana kwamba aonekana amekufa lakini kihalisia bado hajafa. Ndio kama yale nikakwambieni ya kwamba mtaenda kusafisha na kulikosha tumba la ndizi mkijua kwamba mnamwandaa marehemu, kumbe marehemu yuko kwenye pembe ya kona ya nyumba anamsubiria tu mtu wake aje amchukue, au anasubiria yale mamisukule menzake yale yaje amchukue waweze kuondoka. Na kufika huko ni kwenda kufanya utumishi wa mashamba. Kwa unaweza kukuta mtu shamba lake mchana humuoni akilima, lakini asubuhi mkienda mashambani mnakuta shamba la bwana fulani limesha kushalimwa. Sasa mnashangaa huyu mtu alilima muda gani? Na wakati sisi kila siku asubuhi tunakuja shambani na jioni tunarudi majumbani. Ama jambo lingine, kusudio la mchawi tunasema ni kuwa ndondocha wa nyumbani. Ni kuwa ndondocha wa nyumbani au dukani. Wapo watu ambao majumbani mwao kuna mandondocha. Kuna mandondocha kabisa. Yaani unamkuta kwamba mtu yuko kazimezime fulani hivi. Nikwambie kuna mtu mmoja alikuwa ni fundi wiring. Alikuwa ni fundi wiring. Sasa ilitokea siku moja, na alinipa mkasa huu katika mambo yetu haya ya kutoa mawaidha. Unajua unakutana na watu wengi wanakuja kuelezea visa vingi na mikasa mingi. Sasa alipokuwa kule ndani darini kabisa akiendelea kutengeneza zile nyaya zilizoleta shoti tatizo, lakini bahati mbaya katika utembeaji wa ndani ya dari kule akawa amekanyaga ile ceiling board ambayo tayari imeshakwisha oza. Kwa bahati mbaya kweli akaweza kudondoka. Yule bwana alivyodondoka, ambaye ni fundi huyo, alivyodondoka akadondokea kwenye chumba kingine ambacho yeye hajapata kuingia kule kwenda kutengeneza ile wiring. Lakini alipodondokea kule akadondoka, ilikuwa kama ni chumba kama store fulani hivi, ni chumba ambacho kilichosahaulika kwa mazingira aliyonieleza, kana kwamba hakitumiki na kadhalika. So alipodumbukia mle, bahati mbaya kukawa kuna amedondokea karibu na mtungi. Kuna kitu kinaitwa mtungi, sijui mnaweza mkakifahamu. Lakini kwa wale watu wa zamani wa zama za nyuma kidogo wanajua nikizungumza mtungi ni nini. Zamani walikuwa wakitia maji na kutekea maji kwa ajili ya maji ya kunywa. Sasa alipodondoka kule akawa ameubamiza ule mtungi. Ule mtungi juu ulikuwa umewekwa kama kijimbao fulani hivi. Kwa kile kijimbao alivyokidondokea kikawa kimeuvunja ule mtungi. Ule mtungi ulipovunjika, ni katika ile taharuki ya kuangalia huku na huku, ndani ya ule mtungi anamkuta kitoto kidogo kabisa, wastani wa mwaka mmoja kushuka chini, ndipo kipo ndani ya ule mtungi. Alishangaa, anakwambia nilitetemeka sana sana sana, tetemeka kweli kweli kweli, nikafanya jitihada za kurudi kule juu ili niweze kurudi kwa ile njia niliyoingilia, niende kumwambia ule mtu mwenye nyumba kwamba mimi siwezi tena kazi hii. Kweli akaweza kupambana na kuweza kupanda juu tena ya dari kule kwa woga, akiogopa kweli kweli, akazunguka upande wa pili, akatokea alipotokea, akaenda kumwambia mwenye nyumba, akamwambia mbona kule kwako kule ndani kama kuna mtoto yupo kule. Sasa yeye hajui kwamba ni kwa nini mtoto yupo kule. Akasema wewe umefikaje kule? Akamwambia hapana, mimi nilipokuwepo kule nilidondoka, nilikanyaga ceiling board, nikawa nimedondoka kwenye kile chumba. Kwa bahati mbaya, wala hata sijajua, lakini nikawa nimedondokea ule mtungi nikakuta kuna mtoto. Sasa pengine labda kule mtoto mlimfungia kwa ndani. Akasema wewe kijana wewe, Umekuja kutengeneza umeme au umekuja kuchunguza mambo ya watu? Hebu maliza hiyo kazi na uondoke. Akasema sitoweza tena, sitoweza, naomba tu niondoke. Kwa hali aliyomkuta yule mtoto katika mazingira kama yale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanayofanywa na wachawi, na ndio maana hata mimi biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi Mwenyezi Mungu awe shahidi kwangu mimi kwamba ballaghtu risala wa adadtu al-amana, kama nimefikisha ujumbe na nimefikisha amana kwa kila ambacho ulichonifundisha, nimekuletea zawadi hii. Ni bakora nzito ya wachawi na uchawi wao. Kama umechukuliwa kivuli, umewekwa ndani ya nyumba, umewekwa ndani ya shamba, umewekwa sijui ndani wapi kwenye vijijumba huko, au kuna chumba maalum, au umewekwa dukani ili wewe ndio uwe mvuto wa watu na kadhalika, basi hii inaenda kuondoshea kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama makusudio ya wachawi wanapofanya katika hali za namna hiyo, kwa wale wanaoishi katika zile nyanda za ziwa, kanda za ziwa, wanajua vitu vya namna hiyo. Watu wanakuwa wanafanya mashindano, subhanallah, wanafanya mashindano ya nani mtumbwi wake utatoka ziwani huko utakuja umejaza dagaa wengi, umepata samaki wengi. Subhanallah. Kufuru zinazofanywa ni nzito sana. Watu wanachukuliwa vivuli vyao, wanachukuliwa moja kwa moja, anatoweka mtu, kumbe ameenda kuwekwa kwenye mtumbwi wa mtu fulani ili aendelee kuwafukuza wale dagaa wa kule ziwani. Mtu akirudi asubuhi, mtumbwi wake umejaa dagaa tele. Hii ni uchawi wa kivuli cha mwanadamu. Ama makusudio ya mchawi, wapo wengine wanakusudia, wanamchukua mtu katika hali ya kuvuta wateja kwenye mabasi, kwenye vyombo vya usafiri hivi. Unakuta mtu basi lake yeye kila aendapo limejaza namna hii. Ndio mnasema kwamba gari yake ni nzuri sana, gari yake linapendwa sana. Kumbe kuna vitu nje ya hapo vinafanya kazi hizo, na ni ndugu zetu miongoni mwetu sisi ndio wanachukuliwa katika mazingira kama ya namna hiyo. Ama kusudio lingine la mchawi tunasema ni kupanda cheo. Wapo watu wanachukua wenzao au vivuli vya watu ili yeye aweze kunufaika na kupanda cheo kuwa zaidi na zaidi, maisha yake yawe mazuri zaidi. Maanake tuna Kiswahili kingine mtaani wanasema umechukuliwa nyota. Wanasema hivyo, umechukuliwa nyota, sijui umechukuliwa bahati, vitu vya namna hiyo. Wengine ili aweze kupata umaarufu, anachukua ule uwezo wako, bahati yako ile anaenda kuitumia yeye ili umaarufu wake uzidi kuwa juu. Yupo mtu mmoja naye alipata kunieleza ya kwamba aliweza kuzini na ndugu yake, kazini kabisa na ndugu yake, subhanallah, ili aweze kupata umaarufu wake, aweze kupata cheo chake na kadhalika. Haya ni mambo ambayo ni mtihani. Lakini jingine na ambayo ni la mwisho kabisa ni kukosa mafanikio. Yani wewe unachokipata kiwe kinarudi kwake yeye. Au wewe kila unapohangaika na maisha yako, maisha yako yaendelee kuwa ni duni tu. Yani yeye huku anakuwa ana control kile kivuli chako. Popote pale una ahadi, popote pale unakuwa na mipango yako, mipango yako inakuwa haikamiliki, ahadi zako zinakuwa hazikamiliki, yani hata biashara yako unayoifanya inakuwa haiwezi ikaenda. Yapo makusudio mengi sana yanayofanywa na wachawi kwa kuweza kuchukua kivuli chako. Sasa na mimi nikasema hii ni zawadi yangu kubwa sana ambayo kama utaipata basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibakie tu shaani yake yeye tu, kwa sababu tunasema minna dua wa min Allahi alijaba. Sisi wanadamu tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu tunataka tujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata silsila za aina mbalimbali, dua, dawa, kama jinsi Bwana Mtume anasema jitibuni. Lakini yote kwa yote majibu ni yake Allah, ashafi huwa Allah. Kwa hiyo hii inakuletea na uweze kuipata, itakuwa ni mujarabu kwako, kama umechukuliwa kivuli chako, kama umezikwa makaburini, kama ulizikwa njia panda, kama ulichomwa kwenye moto, kama ulining'inizwa kwenye upepo, kama uliwekwa kwenye maji, kwenye kisima, sijui kwenye bwawa na kadhalika, basi hii inaenda kuondoshea tatizo hilo na unabakia safi na mambo yako utaona namna gani yanavyofunguka kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, pia tunaendelea kama kawaida yetu, tunaendelea visomo vyetu vya ruqya kama kawaida yetu siku ya Jumamosi na Jumapili kama kawaida. Njoo kituoni kwetu Mbagala Chamazi, Ukipanda gari daladala, ukiwa katika gari ya Chamazi, mwambie kondakta nishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Dua zetu za ruqya zinaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 3:30, saa 4 tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kwa kila mtu mwenye tatizo lake, mwenye shida yake, mwenye mitihani yake, mwenye mazito yake, mwenye mazonge yake, njoo, na ni bure kabisa, ni bure kabisa. Kama wewe ndio kwanza unalisikia hili, basi tambua kwamba kwa Sheikh Hamisi Suleimani, nyumba ya tiba na dua, kunakuwa na ruqya maalum za kuondosha matatizo ya aina mbalimbali. Njoo, yani gharama yako wewe ni nauli yako tu ya kupandia daladala na kufika hapo tulipo. Njoo uweze kupata dua, njoo uweze kupata ruqya maalum. Tena na hili nipende kusema kwamba wapo wengi sana mnahangaika, mnaenda huko, mnaenda huko, mnaenda kutafuta mabalaa mazito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala amejalia katika kitabu chake, amesema maneno yake matukufu, anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni. Dua za kisheria tunazoziendesha, lakini pia hata ni tiba za kisheria vile vile ambazo tunazozitumia. Inshallah jitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili uweze kufika, ni bure kabisa, hakuna gharama ya aina yoyote. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii pendwa kabisa, ambapo kila mambo mazuri yanapoendelea kutolewa, basi wewe na mimi tutakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwani, nikutakeni kheri na mafanikio mema, na nikuageni kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.